Kwa hiyo kitendo cha kuona 2026 nimefurahi sana, lakini pia nafurahi kwamba bado niko na mashabiki zangu na wana support kazi. Yeah, I feel I'm growing like very fast. Yeah, and this year the momentum, yeah, I can feel it from the beginning, man.
Leo ni kama tarehe 18, unaona kama mwaka bado ni wako.
Ah, kabisa kabisa kabisa. Na nafikiri katika mwaka unavyoanza you need to outline, kwa sababu siku zote vita ni kubwa sana, na katikati ya vita unajua mabomu yanapopigwa zile bunduki na nini lazima kidogo. Kwa hiyo inabidi vita wakati inaanza tayari katika kiakili ujiandae. Na kujiandaa ni kupangilia mambo yako, kuweka target, very important. Yeah.
Outline, can you say deeply?
Yeah, outline kwa sababu goals za binadamu zinaenda na time. Unajua sisi Kiafrika haya mambo kidogo, kwa sababu unaambiwa polepole, hakuna haraka. Haraka haraka haina baraka. Unajua kuna misemo mingine wahenga wako sahihi, lakini kuna muda kidogo inabidi na wewe kidogo ujiongeze.
Ndio.
Lakini mimi nafikiri kwamba natakiwa ujue malengo ya wiki, malengo ya mwezi, malengo ya mwaka, na ni kitu ambacho nataka nikitilie mkazo sana, kwa sababu nina ushuhuda wa watu ambao wamefanikiwa kwa kuzingatia hivi vitu. Ni vitu ambavyo unahitaji sana kuzingatia. Unaweza ukachukulia poa, lakini utakuja kushtuka tu, ah, mwezi umeisha, ah, mwaka umeisha. Utakuwa unahesabu kwa namna hiyo, kwa sababu utakuwa hauna goals, hauna malengo. Ni kitu ambacho sasa hivi naona ni muhimu sana katika maisha yangu. Lakini pia to bury the mistakes, unajua eh? Kwa sababu mistakes watu wanachofanya wanazirudia. Kwa hiyo ifikia hatua you need to change.
Some people tayari wako 2026 lakini bado ni watu wale wale 2025.
Yeah, man. Yeah, of course. Some people never change, man. Yeah.
So.